Alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 msimu wa mwaka 1994 Tanzania. Ana urefu wa mita 1.78, nafasi yake uwanjani akicheza kama midfielder. Wako midfielder wengi kuwahi kutokea ulimwenguni, lakini nilijaribu kutafuta na huyu mwamba wa kumfananisha naye nikakosa kabisa. Mwamba huyu alishawahi kucheza vilabu mbalimbali kama vile Toto African, Mbao, Azam FC, Dodoma Jiji FC. Je, unamjua ni nani na unatamani kumjua kiundani zaidi? Basi kaa kwa kutulia, fuatana nami kuanzia mwanzo hadi tamati ili umjue kiundani na maisha yake na maajabu yake ya soka kiujumla ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia vilabu mbalimbali alishawahi kucheza huyu mwamba. Ikakupeteta kali tamba lile, kama imekuhuma basi nenda kajinyonge, na ukajinyonge na kamba ya mkonge, ukijinyonga na kamba ya mdizi utachelewa kufa. Mwamba huyu alishawahi kucheza katika klabu ya Toto African msimu wa mwaka 2015 hadi pale 2016 baada ya kuonesha kiwango bora cha kuvutia katika klabu hiyo, si tu kwenye nafasi yake kucheza midfielder, pasi anazopiga za maajabu. Mwamba huyu pasi zake anazopiga mithili ya kwamba anatumia lula, zile cross ambazo anachonga, unaweza ukasema mwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji aliyesomea mathematical table ya kupima mchezaji huyu yuko sehemu fulani, anatakiwa apate pasi kwa wakati fulani. Lakini baada ya kuonesha kiwango bora cha kuvutia katika klabu ya Toto African ndani ya msimu mmoja tu 2016 2017, akabahatika kujiunga na klabu ya Mbao FC. Lakini pia mwamba huyu baada ya kuonesha kiwango bora kwenye timu ya Mbao FC msimu mwaka 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021, mwamba huyu akabahatika kucheza katika klabu ya Waoka Mikate wa jijini Dar es Salaam, yaani nawazungumzia matajiri wa Chamanzi Azam FC. Lakini pia sanjali na hayo, mwamba huyu 2021, 2022, 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025 akabahatika kujiunga na klabu ya Dodoma Jiji yenye makazi yake pale makao makuu Dodoma. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na huyu si mwingine ni Salmin Hoza. Mimi jina langu ni Razak Mkuruma, mwandaaji wa makala hii na kuleta kwako. Don't forget to subscribe, share, comment in order to get more information.